Wazalendo, ndugu zangu wa Tanzania wa Mbagala, habari za jioni. Ndugu zangu, leo ni siku muhimu sana, siku ambayo chama cha ACT Wazalendo kinakuja kufungua kampeni zake, na sisi tumeamua kuja kuanzia hapa Mbagala, tukiamini kwamba tunakuja anzia kwa watu ambao kwanza wanaijua nchi yao, pili wana uchungu na nchi yao, tatu wamepigika. Watu wa Dar es Salaam, mnapaswa kuwa makini sana katika uchaguzi huu. Mnapaswa kutusikiliza sana katika kampeni zetu, kwa sababu ninaamini makabila yote nchini yapo hapa. Kila mkoa katika nchi hii una watu hapa. Msiangalie Dar es Salaam mnavyoiona leo. Hebu angalieni kule mlikotoka kuna hali gani. Inawezekana ukadanganyika kwa barabara nzuri za Dar es Salaam. Inawezekana ukadanganyika kwa starehe za Dar es Salaam. Lakini nakwambia ndugu yangu, piga kura kwa kumsaidia yule uliyemwacha kule ulikotoka. Busara, wewe unaelewa zaidi kwa sababu umekuja katika mji mkuu. Wewe unaelewa vizuri. Wasaidie wale ambao umewaacha kule, wana hali ngumu. ACT Wazalendo tumekuja na jibu la maisha, tumekuja na mfumo wa maisha wa kwenda kumsaidia yule uliyemwacha kule nyumbani. Ndio maana anasema na kuombeni sana watu wa Dar es Salaam, fuatilieni kampeni zetu, fuatilieni ahadi zetu, fuatilieni misingi yetu, fuatilieni ilani yetu, mlinganishe na ilani za vyama vingine. Lakini pia waangalieni wagombea wetu, hususan mgombea urais Mama Anna. Ninaamini ni mgombea pekee ambaye hana shutuma yoyote katika nchi hii. Hana shutuma yoyote. Hao wengine watabaki wanagombania, huyu ana makosa mengi, huyu ni fisadi sana, huyu ni mroho sana, huyu ni mla rushwa sana. Mama Anna pekee hutapata la kumsema katika uchaguzi huu. Kwani watu wenye kutaka kugombea urais kupitia ACT alikuwa ni Mama Anna peke yake? Hapana. ACT inajisuta kwa dhamira yake, ACT inajisuta kwa ilani yake, ACT inajisuta kwa katiba yake. Tukaona mtu pekee hana madonda, Mama Anna Mghwira.